Na huo utakatifu ambao bila huo hutamuona Mungu. Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo hutamuona Mungu. Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo hutamuona Mungu. Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo hutamuona Mungu. Je, una amani na wazazi wako? Je, una amani na wa nyumbani mwako? Je, una amani na wahubiri wako? Je, una amani na wakuongozao? Ikiwa hakuna, tafuta. Je, una amani na wazazi wako? Je, una amani na wa nyumbani mwako? Je, una amani na wahubiri wako? Je, una amani na wakuongozao? Ikiwa hakuna, tafuta. Ikiwa hakuna, tafuta. Ikiwa hakuna, tafuta.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brothers,
hii ni Jumatano tena.
today is a Wednesday.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the founder mother
ametukusanya tena.
has gathered us together.
Kuja kanisani hatuji kama bahati nasibu.
Coming to church, we are not coming here like guesswork.
Tunakuja maana Mungu ndiye amesema tuje.
We are coming because God said we should gather together.
Alisema wala msiache kusanyika pamoja
He said we should not forsake assembling together and having fellowship,
na kushirikiana, kwa sababu sadaka kama hizo ndizo zipendezazo Mungu.
because such sacrifices are pleasant before God.
Basi tunajua ni Mungu ametuleta, na kama ametuleta tayari neno amelileta na liko tayari ndani ya mnenaji, linangojea wenye kusikiliza.
So we know it is God who has brought us. And if he has brought us, already he has put the word. The word is ready inside the speaker. It is waiting the listeners.
Na leo ujumbe muhimu sana
And today, it's a very important message that has been put again for the purpose of our souls, for the purpose of our lives, for the purpose of our blessings.
umewekwa tena kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya baraka zetu. Tumsikilize, maana maneno anayoenda kunena hayatoki nafsini mwake,
Now let us listen to him, because the words going to speak are not coming from his soul, but they are coming from God of,
bali yanatoka kwa Mungu wa ndani ya mtumishi wake.
inside the servant of God.
Yeye hutuma neno kwa Ajili yetu.
He normally sends the word For our purpose.
Kwa hivyo tuwe tayari, maana ametuleta, lengo ni kuja kusikiliza, tufaidike sisi.
So let us all be ready, because he has brought us. The idea is to listen, that we may benefit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati wetu wa kumsikiliza.
So it is our time of listening to him.
Tulisikiliza Jumapili,
We listened on Sunday,
tukasikiliza, tukasikiliza neno kujali,
and we listen. We listen. The word caring.
neno kujali, neno kujali.
The word caring. The word caring.
Mtume alisema,
The apostle said,
sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
how then? How shall we escape if we neglect such great salvation?
Sasa huo ndio msingi wa yale maneno yote uliyofundisha kutoka mwanzo,
So that is the foundation of all that word that have been taught from the beginning.
tukasindikiza na hapo kuonyesha msingi wa ile ibada nzima inalenga roho ya kujali.
That was the ending, showing that the foundation of the whole service was aiming at the caring spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo tumekuja tena, hatujui Mungu ameweka lipi.
And today we have come again. We don't know what God has given him.
Sisi letu ni kuwa tayari, tumsikilize tena, tumsikilize tena lile ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yetu, tutalisikia.
What we have to do is to be ready and listen to him again. Listen to him again. The word that God has prepared for us. We're going to hear it.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, mhubiri akiwa amekuja kanisani,
So without wasting any time, the preacher, when he comes to church,
ni nyinyi ambao mmeketi mnamsikiliza yeye.
it is you who are seated. You are listening to him.
Peni zile akili zenu
Give him all your mind and all your thoughts and all your thoughts and thinking.
na mawazo yenu na fikra zenu, usiweke kwake yeye, na macho yenu muyaweke kwake yeye.
Put all that in him and all your eyes. Put them to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye hana kitu kingine, ni kufungua mdomo wake.
Because he has nothing else. When he opens his mouth, the one who uses it is already in him.
Yule mwenye kutumia yuko hapo ndani, ananena juu ya nafsi za watu.
He's talking concerning the souls of the people.
Kila mtu akitoka hapa amesikia lake hili, amekumbushwa pale, amejengwa pale, amefunguka pale, anaenda nyumbani akiwa na amani mpya.
So everyone coming from this place has had his own word, has been reminded there, has been edified there, has been set free there. So he goes home having a lot of new peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So let us all bow down our heads so that we may give him a chance, that he may be able to minister unto us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mnenaji, maana hiyo ndiyo inakupendeza. Baba, ni asante, tujalie Bwana ule usikizi ule mwema, ili tukapokee kwa furaha neno lile ambalo Bwana umeliweka ndani ya mnenaji. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, maana liko tayari.
So be calm where you are. The word is coming right there because it is ready.
Karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us.
Sisi tuna njaa, tunataka kusikia, tunataka kupokea kile ambacho Mungu amekitayarisha kwa ajili yetu.
We are hungry. Want to hear. We want to receive all that God has prepared for us.
Tunajua wewe kazi yako ni kufungua mdomo na kunena kila neno
We know that your work is to open the mouth and to speak every word
ambalo Mungu anataka tusikie, na sisi tuko tayari kusikiliza neno hilo.
that God wants us to hear. And we are all ready to hear that word.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana.
So welcome, Pastor. Welcome very much.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Jioni njema.
It is a good evening.
Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
God of the founders brought us together.
Amekulinda, amenilinda
He has secured you and me
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Ametuepusha na kila kizuizi
He has made us escape from every hindrance.
mpaka ametuleta pamoja jioni ya leo.
And he has brought us together this evening.
Ninaita kukumbushana, mimi siachi kuzungumza hivi,
I call it reminding each other,
maana kuna mengi tumeyasikia
because there are so many things that we've heard
tangu uokoke mpaka leo.
from the time you came to salvation up to date.
Mtumishi naye haachi kupewa mengi mengi tu.
The servant of God is always given many things.
Yote mengi ni kwa ajili gani?
And all that is for whose purpose?
Ili tufikirie utimilifu wa imani,
Is for us to free or to reach the fulfillment of our faith.
tusiwe tena watoto wadogo wa kutupwa huku na huku.
That we no longer be small children being tossed this side and that side.
Amen.
Tufikie utimilifu wa imani,
That we may reach the fulfillment of faith, that we no longer be young children,
tusiwe watoto wadogo wa kutupwa huku na huku na shetani.
tossed this side and that side by the devil.
Tuwe na kila maarifa ya kumpingia shetani.
That we should have every prudence to overcome the devil.
Ndio maana yeye haachi kupewa kila wakati.
That's why he is always given.
Yeye hupewa neno tena akasema
He normally given a word and then he says,
huko mbele ya Mungu ataongoza.
then ahead there, God will guide you.
Mimi siweki mipaka.
I'm not putting your boundary.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunaletwa
So we are brought,
na yeye husema tuko safarini,
and he normally says we are traveling.
na aliye safarini hachoki.
And whosoever is traveling does not get weary.
Achoke hata umuone amekaa chini ya mti,
He does not get tired until you see him sitting under a tree, because he says the journey is so long and he's so tired.
maana anasema safari ni ndefu mno na hajafika anakoenda, na yale anayoyaendea anayajua ni nini.
And whatever he's going for, he knows.
Yuko mbioni mpaka akisha amefika huko.
He is in the run until he reaches the destination.
Sisi nasi hatuchoki
So we don't also get tired
kuja pamoja, maana hatujafika bado.
assembling together because we have not yet attained.
Twaja tunatafuta nini?
We are coming. What are we looking for?
Bidii yote hii tunatafuta nini?
All the diligence, what are we looking for?
Amen.
Amen.
Bidii yote hii hata tuache kazi zetu za maana.
All this diligence, we are forsaking our very important works.
Saa hii ndio biashara imenoga, maana watu wametoka makazini, ni tomato wanataka ni nini.
At this time, the business is booming because everyone is at the market looking for tomatoes and everything.
Lakini tufunge biashara zetu tuje pamoja.
But then we close our businesses to come together.
Bidii hii yote ni nini?
All this diligence, whatever for?
Je, ni ili tupone
Is it for us to be healed?
au tuwe na baraka au tuone kufanikiwa?
Or that we may have blessings? Or maybe we may see success?
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo ni nini?
What is the aim?
Maana tunautafuta ufalme ujao,
Because we are seeking for the kingdom of God.
ufalme wa mbinguni
The kingdom of God,
ambao Paulo alisema bila utakatifu huwezi kuona.
which Paul said, without holiness you cannot see it.
Na tutatakasikaje?
And how do you get sanctified?
Ni kwa kusikia neno la Mungu.
It's through hearing the word of God.
Maana neno la Mungu ndio mizani yetu.
Because the word of God is our weighing balance.
Twaja kupimwa kwa neno la Mungu.
We are coming here to be weighed by the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akafika mahali akasema
That's why Paul reached a point and said,
hawa wanabidii kutafuta Mungu,
these people are diligently seeking for God,
lakini kitu wamekosa ni maarifa.
but the thing they are missing is wisdom.
Ndio maana unafika mahali unaona wamechoka.
That's why you see them reaching to a point they're getting tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanabidii kweli hawa
They are struggling their diligence,
kutafuta Mungu kweli, lakini kitu wamekosa ni maarifa.
seeking for God, but the thing they are missing is wisdom.
Ndio mara kesho unaona wamechoka,
That's why tomorrow you see them getting tired, or they are hesitating,
wamesita, maana wanatafuta lakini maarifa hawana.
because they are seeking but they have no prudence.
Maarifa wamekosa kwa nini?
Why are they missing the prudence?
Maana bidii yao yote hii wanayofanya, hata watoke jasho, wakitubu dhambi zao, wakitolea Mungu zaka na sadaka, bidii yote hii kwa ajili ya haki zao zithibitike.
Because all this diligence they have until they sweat, repenting their sins, giving to God, tithes and alms, all that hard working is because they want to establish their own righteousness.
Ndio maana wanafika mahali wanachoka
That's why they reach to a point and get weary
wanapoona zile haki zao hawajaziona.
when they see they're not seeing what they want.
Amen.
Amen.
Haya, una nini dada, mbona umenyauka?
Okay, what's the problem, sister? Why are you withering?
Nilipeleka kuku yangu zaka, ndio zinakufa kabisa na kideri sijui ni nini.
I took my chicken as tithe, and now they are dying with coccidiosis.
Sijui nilikosea vile we.
I don't know whether I made a mistake.
Maana tangu niipeleke hiyo
Because from the time I took it there, there's no peace.
ndio hakuna amani. Sasa zile zilikuwa zinataga zitagi tena.
Even those which were laying are no longer laying.
Kwa unatoa ili zitage, zitage nyingi nyingi.
So you were giving so that many of your chicks can lay.
Amen.
Amen.
Oh.
Okay.
Sasa kwa vile hazitagi tena, hata zile zilikuwa zinakalia mayai yameharibika, ndio huna amani.
So because they're no longer laying now, even those which were laying eggs are now spoiled. That's why you have no peace.
Maana ulikuwa unafanya hivyo kwa ile haki ya kuona mayai mengi na kuku zimezaana, na
Because you were doing that because of that right of seeing many eggs and multiplying or multiplication.
si kwa sababu wafanya hivyo, maana Mungu alisema nitoleeni zaka na sadaka na shukurani, maana ni haki ya Mungu.
And because you're not seeing that, it's not you doing that because God said you should give tithe and alms and thanksgiving, because that is righteousness from God.
Baraka zimekuja, baraka hazijaja, hii ni haki ya Mungu.
Whether blessings have come or blessings have not come, but this is the right of God.
Inapendeza Mungu tu.
It is pleasant before God.
Amen.
Amen.
Ndio Paulo akaangalia watu hawa.
That's why Paul looked at these people.
Ndio siku moja akawaambia, ninyi ni nani aliyewaroga watu mliokuwa na bidii sana ya kufuata Mungu?
That's why one day he told them, then who bewitched you? People who were hard working from the beginning.
Ni nani aliyewaroga hata leo hamfuati Mungu tena?
Then who bewitched you? And today you're no longer abiding by the word of God.
Watu mliokuwa na bidii kubwa ninyi, ni nani aliyewaroga hata hamuitii tena?
People who were very diligent, then who bewitched you? And today you are no longer the same.
Walisema ukitoa vitu utapata vitu.
He said that when you give things, you're going to receive things.
Mimi nimetoa vitu sipati, kwa nini?
I have given things, but I'm not getting anything. Why?
Watoa ili upate vitu, ndio shetani atazuia usivipate.
So you are giving so as to receive things. That's why the devil will stop you from getting.
Amen.
Amen.
Maana wafanya hivyo kwa hii haki yako ya kupata vitu.
Because you are doing that because of your own right of getting things.
Hufanyi hivyo maana vinapendeza Mungu.
You are not doing that because it's pleasant before God.
Ni Mungu alisema tendeni mema watu, si wale wakupendao tu, hata wale wasiokupenda.
It is God who said, do good to people. It's not those who love you only, even those who don't love you.
Umewapa wamekula wakishiba, wanasema huyo fulani si mtu tena, kesho wape hivyo hivyo.
You have given them, they have eaten, they are filled. Then they're saying so and so is not a good man. And again tomorrow you give them.
Maana aliyesema peaneni ni Mungu.
Because the one who said should give is God.
Ukiona wanasema huyo Rimba ni mtu bwana,
So if you say that Rimba is not a good man, you say what?
wasema vitu vyote nilivyowapa jana,
All the things that I've given them,
sukari zote na majani yote, tena anasema mimi si mtu.
all the sugar and all the tea leaves. And again he's saying I'm not a good man.
Oh, ulikuwa wafanya ile waambiwe mtu.
Okay. So you are doing that to be called a good man.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa wafanya ile waambiwe ni mtu.
So you are doing that to be called a good man.
Unafanya maana tuliumbwa sisi tutende matendo mema, maana Mungu ni mwema.
You are doing it because we were created to do good works. Because God is good.
Hata waliokesha mabayani, mvua wananyesha, inanyesha mashamba yao wote, wanapanda mahindi.
Even those who day out, day in, they do evil, still the rain comes to all their fields.
Nasi tunafanya mema maana tuliitwa na Mungu na tukaombwa na Mungu tutende hayo mema.
So we are also doing good as people are called by God, and we are created by God to do the good things.
Ubaya huko, wema haujaja, tuliitwa tutende mema kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Evil things are there. If good things have not yet come, but we were called to do good for the sake of the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi 10:2-3.
You read from the book of Romans 10, verse 2 and 3.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuwezi kujivunia chochote sisi hapa.
We cannot be proud of anything.
Ndio maana mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu,
That's why the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
maombi yake ndio yametuweka hapa sisi sote.
his prayers have kept us here.
Tunaamini furaha yetu siku moja itatimia.
And we believe that our joy will one day be fulfilled.
Maana furaha yetu ni jioni moja kama leo Jumatano.
Because our joy is for one day like today, a Wednesday.
Tumuone ndiye huyo amekuja amepanda, anasema Bwana asifiwe.
We see him coming up to the pulpit and saying, praise the Lord.
Siku hiyo hiyo vigelegele naona vitamaliza ibada tu.
That day we are going to cheer the whole service.
Amen.
Amen.
Hata mimi ni wa kwanza nitapiga vigelegele vikubwa sana.
I being the first one who will cheer that day.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuko hapa leo jioni na kila siku.
Because we are here today evening.
Tu watoto kweli, lakini watoto bila baba
We are children really, but children without the father, you cannot feel contented.
hawasikii kuridhika.
You read for us.
Tusomee.
Kwa maana nawashuhudia ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuidhihirisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. For they being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God.
Amen.
Amen.
Anasema na washuhudia ya kwamba wana bidii katika Mungu kabisa.
That I bear them record, their zeal in God, even when you see them, they are really sweating.
Hata ukiona wanatoka jasho, hata wako tayari madeni yasimame,
They are ready to have debts, but to offer to God.
wamtolee Mungu. Amen.
Amen.
Lakini lengo ni haya madeni yaondoke.
But the idea is for their debts to go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo ni haya madeni yaondoke, si kwa sababu hilo lapendeza Mungu.
The idea is for the debt to go away. It's not because it is pleasing God.
Kesho asipoondoka haya madeni, watasema haya, angalia sasa, nilidhani
So if the debt don't go away, they'll say, now look, I thought, okay.
bidii zote hizi wanatafuta haki yao ithibitike.
So all that diligence, they were looking for their own righteousness to be established.
Ndio leo waweza kuna uongofu makanisani wako wanasema,
That's why you may see saved people in the church today,
lakini ile furaha hamna, ile amani ya kwanza hamna, maana hawakufikia ile haki wanayoitafuta.
but the joy, the first joy and the first peace is no longer with them because they did not reach the right they were looking for.
Sijui wewe uliitwaje, mwito wako kuja kuokokani ni nini?
I don't know how your call to salvation was,
Mimi mwito wa kuja kuokoka
but my call to salvation
ni kuokoka na jehanamu.
is to escape hell.
Maana niliwaona wakisimama wakishuhudia
Because I heard them testifying at home there
huko kwetu enzi za miaka 65 na 7 na 8,
in 1965, 1967, 68.
ndio wokovu umeingia Mombasa.
That was the time salvation had come to Mombasa.
Nasikia Mombasa kulikuja mzungu, na kulikuwa na shangazi yangu haoni, alienda lakini akarudi hajaona bado, maana
I hear in Mombasa, and a white man came there. But I had an aunt who had gone there blind and come back blind.
hakuamini yeye.
She didn't believe.
Lakini wokovu ulikuwa na moto mwingi,
But then salvation was very hot during that time.
wanatembea na barabara na mabasi wanaimba
So they were walking along the road in buses singing,
baraka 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 baraka, Yesu yu mwema takubariki.
singing blessings and blessings, that Jesus is good, he will bless you.
Basi wakiimba hivi na wakisimama kushuhudia,
So when they sing that way, and when they stand to testify,
wanasema utakuwa wapi wewe ndugu?
they are saying, where will you be, brother?
Maana kuna motoni na kuna mbinguni.
Because there is heaven and there is hell.
Sasa wewe ambaye hujaokoka, wewe siku ya mwisho utakuwa wapi?
So if you are not yet in salvation, on the last day, where will you be?
Maana kuna moto unawaka milele na milele hauzimi,
Because there is everlasting fire and there is also heaven eternal.
na kuna peponi ya milele. Wewe utakuwa mgeni wa nani?
So whose visitor will you be?
Ni kijana kweli mdogo,
I was a young man that time,
lakini nikaingia hofu,
but then fear entered into me.
mimi nitaenda wapi?
Then where will I go?
Naona huo moto huo.
So I'm seeing that fire.
Haleluya!
Hallelujah.
Naona huo moto, kumbe kuna moto wa milele wa kuchoma mtu hata achomeke milele na milele.
I'm seeing that fire. So there is eternal fire of burning someone until he gets burnt forever and ever. Yeah?
Na wanakuja pale kwetu mjini,
And they're coming to our home
maana kuna baba mkubwa ni mwongofu
because we had an uncle who was in salvation together with his family.
na familia yake yote. Sasa wanakuja fanya mikutano, walikuwa na mikutano ya nyumba kwa nyumba, mara nyingine
So they were coming to do some meetings there. They had meetings in houses here and there.
leo kwa huyu, kesho kwa yule,
Today to this homestead, tomorrow another homestead.
na wana uvivio mwingi.
And there was a very great revival.
Haleluya!
Hallelujah.
Kilichoniogofya mimi ni moto wa milele na milele na milele.
So the thing that made me fear is the eternal fire forever and ever.
Hata sijaenda kanisani, niliacha kwenda kwa nyimbo za dini, nyimbo za kienyeji.
I had not gone to church, but then I stopped going to traditional music.
Kuna wakati ulifika katika maisha yangu ya ujana,
There is a time that came in my life.
nimefikia utu uzima wa kijana, lakini nikazira kwenda nyimbo za kikwetu,
I had now come to adulthood, but then I stopped from going to my traditional music because I saw there was now eternal fire.
maana naona tu kuna motoni. Haleluya!
Hallelujah.
Sasa nikavutwa kuokokani,
So I was drawn into salvation.
si kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya niokoke
It's not because of diseases, because I wanted to escape the eternal fire.
na jehanamu. Na jehanamu mtu anaenda kwa sababu ya dhambi.
And you go to hell because of committing sin.
Utakuwa wapi kijana mzee?
So where will you be, young man and old man?
Nikaogopa mimi.
So I feared that.
Haleluya!
Hallelujah.
Magonjwa yako kweli, lakini sio yaliyonitisha kuja kwa Yesu.
Diseases are there really, but they did not scare me coming to Jesus.
Jehanamu ndio ilinitisha.
It is hell that scared me to come to Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna moto wa milele na milele na milele.
There is eternal fire forever and ever.
Utakuwa wapi wewe jirani na jirani?
Then where will you be, neighbor?
Sasa nauona moto wa milele
So I'm seeing that eternal fire.
na kuna peponi ya milele.
And there is also heaven.
Baba anataka kuokoka, anasema hapana, hakuna cha kuokoka.
Oh, Father, I wanted to go to salvation. He said, no, nothing like going to salvation.
Siku moja sikumuaga,
So one day I did not bid him farewell.
Niliondoka nikaingia nyumba ya baba mkubwa huyo siku moja jioni,
I left and entered into the house of that uncle in the evening.
kakuta mama mkubwa yuko mule ndani, kamwambia nimekuja uniombee toba.
I found my aunt was there. I told her, I've come that you pray for me the prayer of repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja kukuta humu kuokokani,
So I found in salvation,
kumbe kwa njia ya kutubu dhambi na kuacha unatakasika na tena kuna kupona magonjwa.
in a way of repenting your sins and forsaking them, you get cleansed, and again you can be healed of your diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata yale ambayo yameshinda dawa, yale ambayo yameshinda mizizi,
Even those which are chronic, even those which cannot be healed by herbals, that is to be healed in the name of Jesus.
kuna kupona kwa jina la Yesu. Basi yaweza kuwa ulikuja
So maybe you came
kwa ajili ya mabaya, kwa ajili ya mashida za magonjwa nini,
because of diseases and problems of sicknesses, but now you are here.
lakini sasa uko humu, uko humu sasa.
You are here now.
Ni haki gani waitafuta?
Then what right are you looking for?
Kama ni ufalme wa mbinguni, mbona uchezee dhambi?
If it is the kingdom of God, then why are you playing with sin?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwito wako ni nini?
What is your call?
Bidii yako ni nini?
What is your diligence?
Juhudi lako ni nini?
What is your diligence?
Basi mtu aliye humu na bidii yake ni ufalme, anakuogopa dhambi.
So a person who is here and his diligence is to see the kingdom, then he can fear sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Utamwona ana bidii kupenda ndugu, si kwa sababu wao wampende, hata wale wasiopenda tajitahidi kupenda, maana najua hilo lapendeza Mungu.
You find him diligently loving brothers, not because for them to love him, even those who don't love, but you are struggling to love them because you know that is pleasing to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema wana bidii kutafuta Mungu hawa, lakini kitu wamekosa ni maarifa.
That's why he says they are very zealous in seeking for God, but the thing they are missing is prudence.
Ndio maana utaona wamefika mahali wamekata tamaa.
That's why you find them reaching to a point and fainting.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko humu, utaona ndugu mshuhuda, lakini amekosea mahali kidogo, ameambiwa simama kidogo autengeneze.
That's why you are here. You may see a brother, a witness, but then he has gone wrong somewhere and he has been told to stop a little bit.
Haleluya. Hata mtaro atafagia.
Hallelujah. He's going to sweep the trench.
Haya ndugu, kama uko wapi na nini?
Okay, brother Kamau, where are you?
Ndio.
Come running.
Lakini akaambiwa ya ndugu,
But when he's told now, brother, hallelujah,
haleluya, hata alikuwa hana cha mashauri, atafanya mashauri.
he was not going to be counseled, but he got counseling.
Unyenyekevu huu wote huu na bidii hii yote hii, utaona hata mtaro atafagia, hata kuzoa taka, hata mkimwambia nini atafanya kila kitu.
So this humility and all this diligence, you find him sweeping the trench, even cleaning the compound. Whatever you tell him, he'll do it.
Lakini lengo ni nini?
But the idea is,
Muone huyu amenyenyekea. Amen.
amen.
Basi mimi huangalia, mbona baada ya kuwa ndio sasa haya basi imetosha, tumeona huu unyenyekevu mbona hakuna tena?
So I normally look at them. Okay, after you have seen that, you are now enough. Then why is that the humility is now ending?
Kule kufagia mitaro mbona hakuna tena?
You no longer sweep the trenches anymore.
Amen.
Amen.
Kama kweli ulikuwa unafanya hivi, maana ni kazi ya Mungu na tundugu tumewekwa hapa tusaidie mtumishi wa Mungu.
If truly you are doing that because it is the work of God, and we are brothers, we were put here to assist the servant of God.
Wewe umchonga mbao au unafagia mtaro,
If you're a carpenter, or maybe you are cleaning the trench.
haleluya.
Hallelujah.
Wanajuhudi katika Mungu, lakini ni haki zao zithibitike.
They are zealous in God, but it's for their rights to be confirmed.
Akishapata ile haki yake, umuone hapo.
Once your rights are established, you no longer see him there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utaona shetani atakaa katika njia za huyu mtu.
So now, you find out the devil will be in your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema,
That's why Paul said,
tusomee tena,
you read for us again that verse.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God.
kuendelea kabisa kuwa chini ya sheria ya Mungu, utaona wamefika mahali wamechoka,
So going ahead to be under the law of God, you find they get to a point of getting weary.
wanasema kumbe siku hizi wanaupendelea.
They are saying, oh, these days they are favoring.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini nini?
What is it?
Nilifanya kazi yote hii, lakini hata hakuna asemaye kitu.
I did all this work, but there is nobody who says anything.
Waifanya ili Mungu atukuzwe, maana ni Mungu ndiye alisema
Were you doing it because you wanted God to be glorified because he said that?
pendeni ndugu,
That you should love brothers?
au ni Mungu alisema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote?
Or it is God who said you seek diligently to have peace with all men?
Haleluya!
Hallelujah.
Au ni kwa ajili ya haki yako ithibitike?
Or it was for your own right to be established?
Maana utafika mahali utachoka,
Because you reach to a point of getting weary until you see that you are fainting.
hata uone umekata tamaa. Ugonjwa huko, ugonjwa hauko.
Sickness is there. Sickness is not there.
Mungu alisema ungameni dhambi zenu kwa nini na kuacha.
But God said, confess your sins one to another and forsake them.
Maana hiyo ndiyo njia ya kutakasika.
Because that is the way you can be sanctified.
Kupona kuko, kupona hakujaja, kupona kumekuja.
Healing is there, or healing has not yet come. Healing has come.
Utaona mtu huyu anayejua hii ndiyo njia ya kutakasika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, hangoji mpaka mgongo unauma ndio atafute dhambi.
You find this man who knows this is the way of sanctification for the purpose of the kingdom of God, does not wait until the backbone is aching and then he seeks for sin.
Utaona yuko chini ya sheria tu.
You find him operating under the law.
Aonapo ameonyeshwa dhambi ndio ile,
Whenever he is shown the sin, then he knows this one will stop me from entering the kingdom.
anajua hii itanizuia kuingia mbinguni. Biashara yaendelea vizuri, hata inaendelea sawa sawa, lakini hapa nina dhambi pale.
Whether the business is booming or the business is doing very well, but then there is a sin here.
Utaona haachi neno ungameni nini. Kwa nini?
You find that is not stopping from confessing it.
Si kwa sababu kazi zimeharibika, si kwa sababu mgongo unauma.
It's not that the work is spoiled. It's not the backbone is aching.
Amen.
Amen.
Maana anajua haki ya Mungu inasema
Because he knows the right of God says,
tunapoziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anaziondoa na kutusafisha na uovu wote,
when we confess our sins, he is so faithful and righteous, he removes them and cleanses us from every iniquity.
tunakuwa wana wa Mungu.
Then we become children of God.
Na hata tukifa leo tunaenda mbinguni.
So if we die today, we go to heaven.
Lakini afanyaye kwa ile haki yake yaone baraka ile, ili kazi ambayo iko chini iende juu.
But whatever do for his own right, that he may see the blessing, so that the work which is down now can go up.
Anatoa zaka nononono kila mwezi, lengo apate cheo alichokiomba.
He will be giving a very fat tithe every month. The idea is for him to be promoted.
Anapokaa mwaka hakioni, hutaendelea kumuona kuwa chini ya sheria hii.
So when he says for a year without seeing it, you'll never see him operating under that law.
Utaona leo ni 200. Ni nini ndugu?
You find that today is giving 200 because I have done it many days, but I'm not seeing anything.
Maana nimefanya hata hivyo sioni kitu. Wakubwa ndio wanaendelea kuwa wakali kwangu, sijui ni nini.
The bosses are becoming so harsh to me.
Amen.
Amen.
Anafanya hivyo, lengo hii haki yake ithibitike, hii
So he's doing that. The idea is for him to establish his own right
ya madaraka na kazi anayoitaka ifanyike, si kwa sababu hii ndio inapendeza Mungu.
of promotion. It's not because this is pleasant before God.
Ndio Paulo akasema hawa watu hawa wana bidii lakini si katika maarifa, na kwa sababu hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao hawakuwa chini ya haki ya Mungu.
That's why Paul said, these people are very zealous but not in prudence. And because they never know the righteousness of God and looking to establish their own right, they were not under the righteousness of God.
Kesho muone anaendelea,
Tomorrow you see him progressing.
tuona amechoka.
You find him getting weary.
Ni nini dada?
What is it, sister?
Si ulikuwa ukipenda mume na kununa
You used to love your husband,
yule mtu apendeki.
but that man, you cannot love him.
Maana utiifu wangu wote
Because all my obedience
na kumsikia kwangu kote, lakini ndio bado hanioni kitu.
and all my submission, but she does not see me as anything.
Oh, una bidii ya kumsikia na kumtii ili akuone kitu, akuone kitu, asikuone kitu.
So you were hearing or submitting to him and obeying him so that he may see you to be something. Whether he sees you to be something or he does not see you to be anything, the right of God says all wives to submit to their husbands.
Haki ya Mungu inasema enyi wake tiini waume zenu. Anakuona kitu, hakuoni kitu, hata ndio anaendelea kudharau.
Whether he sees you as anything, he doesn't see you to be anything. In fact, he continues to despise you.
Haki ya Mungu inasema enyi wake tiini waume.
But the right of God says, you wives, obey your husband.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio haki ya Mungu.
That is the right of God.
Kesho nyumba hii utaiona amani imeingia.
Tomorrow you find peace in this house.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona mtu anafunganya anaenda kwetu, mimi naenda.
That's why you see somebody packing and going home.
Nini?
Why?
Wahubiri wamenifundisha kama ni laana nimeungama, zile naambiwa huwa zinavunja nyumba, lakini sioni mabadiliko, naenda kwetu.
Our preachers have been teaching me. If it is curse, I've been confessing. Those I'm told they can break the house. But I'm not seeing any change. I'm not going home.
Haya, waenda wapi mama yake Charo?
Okay, where are you going, Mary?
Naenda nikapumzike kwa mama kwanza, angaa mwezi mmoja ndio nirudi.
I'm going to get some rest at my mother's home. At least for 1 month, and then I come back.
Kwa nini?
Why?
Kama mtu hubadilika angebadilika.
If one is to change, he would have changed.
Unatubu dhambi kwa ajili ya ufalme au kwa ajili ya mume abadilike?
You are confessing your sins for the purpose of the kingdom is for the husband to change.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliumbwa tutende mema.
We were created to do good.
Unafanya hivyo maana tuliumbwa tutende matendo mema.
We are doing that because we were created to do some good works.
Ndio tumewekewa hapa duniani tuyafanye.
That's why we were put on earth here to do them.
Mazuri tunayo, mazuri haya yako, sisi tuliumbwa tutende mema.
We have the good things, or the good things are not there, but we were created to do good works.
Na tukifanya hivyo ndio tunaitwa wana wa Mungu walio hai.
And if we do that, we are called the children of the living God.
Kazi tutaponaje?
How we shall be healed and how will blessing come, that is not your work.
Ni baraka zitakujaje? Hiyo si kazi yako. Hiyo kazi iachie Bwana Yesu.
Leave it to Jesus.
Maana yeye alishughulika kwa ajili ya baraka zetu.
Because he took all the concern for your purpose.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo kazi iachie Bwana Yesu.
Leave that work to Jesus Christ.
Wewe tafuta haki ya Mungu ni ipi?
You look for the righteousness of God.
Wala hata hujapotimiza haki,
And when you complete or you fulfill that righteousness, you have no reason to be proud, because it's not through your strength.
huna sababu ya kujivunia, maana si kwa nguvu zako. Tulifanya kuumbwa na Mungu tutende matendo mema.
We were created by God to do some good works.
Sasa useme kama si mimi lile halingekuwa.
So don't say, if it were not me, that one would not be.
Umefanya kutoa na nguvu kufanya jema, maana uliumbwa ufanye mema.
You have been strengthened to do something good because you are created to do good.
Ni Mungu ndiye amekutia nguvu kufanya hilo jema,
It is God who has strengthened you to do that good thing.
si kwa sababu wewe una ujuzi sana, si kwa sababu ya elimu yako sana.
It's not because you are so wise. It's not because of education.
Tuliumbwa tutende mema.
We were created to do good.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu asije akajivuna,
So nobody should be proud.
wala usitembee kujisikia mimi naweza kama nani.
And don't walk springing because you say you are able.
Atuwezeshaye kufanya jambo ni Mungu.
The one who enables you to do something is God.
Mungu ndiye atutiaye nguvu.
It is God who strengthens you.
Maana kuna mahali panasema tuliumbwa kwa mfano wake tutende mema.
Because there is a place that says we were created in his image, in his likeness, to do good.
Mtu asije akajivuna.
So nobody should be proud.
Mtu asije akajivuna.
Nobody should be proud.
Wewe bidii yako yote ni nini?
So what is all your diligence?
Mimi nikawa hapa hapa, nyumba inaanguka, tumevichimba visima ndani ya nyumba.
I was here. The house was falling. We have dug small holes inside the house.
Sikati tamaa mimi.
But I'm not despairing.
Mimi nasema sikuja hapa kufuata nyumba.
Because I'm saying I didn't come here to look for a house.
Nitalala kwa mzizimo,
I will sleep in a cold place.
wana watatembea kwa mzizimo, sawa.
Or my children will be walking in a very cold floors.
Kwanza mimi sikuja kuomba mwana, nilikuja kutafuta kuokoka kwenda mbinguni.
But in fact, I never came here to look for children. I came here looking for salvation to go to heaven.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa nikisema hivi, hata mzizimo siuoni.
I used to say that. I am not seeing even the coldness.
Hata niseme mtu kama mimi na kazi zote nifanyazo za kanisa, tumejenga makanisa Kagio, tukajenga makanisa huko.
Say a man like me, and all the work of the church that I'm doing, we have been building a church in Kagio. We have been building churches at other places.
Mtu kama mimi najua nimeitwa na Mungu aliniita
A man like me, I know I was called, and the God who called me, that I may do some good works.
nitende matendo mema. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
For the purpose of the kingdom of God.
Naweka hazina mbinguni kwa Mungu ambako nondo hawali.
I'm putting an account in heaven where no ants can destroy.
Haleluya.
Hallelujah.
Iko siku Mungu wa mwanzilishi huyu ataniokoa siku mauti imekuja, kama Dorcas alivyookolewa.
There is a day God of the founder will deliver me when death comes, like Dorcas, the way he was delivered.
Kifo kimekuja, lakini kwa sababu alikuwa na matendo mema ndani ya kanisa, si kwa sababu ya alijua kutakuja kufa siku moja.
When death had come, but because she had good works inside the church, not because of the death that would come,
Yeye anafanya hivyo maana ni haki ya Mungu kutenda matendo mema.
she was doing all that because that is the righteousness of God to do it.
Kifo kikaja, kaokolewa.
When death came, she was delivered.
Wakasema huyu anastahili, huyu anastahili Petro, angalia hayo manyumba.
They said, this one, she deserves. She deserves Peter. Look at all her good works.
Wakamuonyesha kazi hizo.
So they showed him all the good works.
Lakini yeye alikuwa hafanyi hivyo akijua siku moja atakuja kufa.
But she was not doing that, knowing that one day she's coming to die.
Ndio hata leo mkitembea makanisani humu
That's why even today when you walk around the churches,
mna uongofu waliacha kitu. Mko nao kweli,
there are people in salvation who are together with you,
lakini furaha ya kwanza haimo tu.
but the first joy is no longer with them.
Maana waliambiwa ukiungama dhambi utapona lile, utapona lile, utapona.
Because they were told when you confess your sins, you'll be healed from that and that.
Sasa ana bidii kila Jumapili anasongeza kiti,
So they are very diligent. Every Sunday they are together with the preacher.
lengo ni aone pale mahali pamepona pale.
The idea is to see that place healed.
Amen.
Amen.
Si kwamba anafanya hivyo, hii ndio njia ya utakaso.
It's not that he's doing that because that is the way of sanctification.
Asipoona pamepona pale, anasema ile dhambi yaonekana sio ilileta ule ugonjwa.
When he doesn't see the healing there, then he says that that is not the exact sin that he should confess.
Yaonekana ile dhambi ile sio ile ilileta ugonjwa.
It looks like that sin is not the one that has brought this sickness.
Anaungama dhambi alafu anazikana tena.
Confessing the sins and then you deny them again.
Maana kama ndio ileta ugonjwa, mbona mhubiri aombe nisipone?
Because if it is the one which has brought the sickness, then why is the preacher praying for me and I'm not getting the healing?
Anaungama dhambi kwa hii haki ya kupona hii, si kwa sababu hii ndio njia ya utakaso.
Confess your sins because of the rights of getting healed. Not because that is the way of being sanctified.
Ndio wako wengi wamechoka huko.
That's why there are so many who are not got weary.
Amen.
Amen.
Na shetani akijua wafanya hivyo kwa lengo hilo,
And when the devil knows that you are doing that for that purpose, that the time now he'll be stepping on your muscles.
ndio anakanyaga hiyo mishipa kila siku, anakupa kazi ngumu kabisa.
He's giving you a very difficult work.
Ndio unawaona wanaweza kukufanya wewe mhubiri hata ujivune kwanza.
That's why you see, they can make you as a preacher to be proud even to them.
Utahubiri, wanasema pastor, hata wewe ndio umekuja kuniokoa wewe.
You are going to preach, then say, Pastor, in fact, you are the one who has brought me salvation.
Maana yote uliyosema ni yangu, hata asante
Because all that you have said are mine.
kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Mkia Mzungu kutuma.
In fact, I'm so grateful for the servant of God to send you here.
Mimi nimewaangalia huko makanisani huko, watakufanya hata unaweza kuanguka useme kumbe wahubiri wote wamekuja hapa wafanye kazi.
I've been looking at them at the churches here. They'll make you even fall. So all the preachers have come here are not doing the work.
Amen.
Amen.
Haya, mimi huwauliza, haya nimekuokoa na nini ndugu?
Okay, I normally ask them, how have I saved you of this sin of
Hii dhambi ya baba hii hata sijasikia.
confessing my father? I've never heard of it.
Alafu mimi namuuliza, wewe tangu ukae Miracle Revival hii
And then I ask them, from the time you have been in Miracle Revival,
hujahubiriwa habari za tukanaye baba ni laana?
you have not been preached about anybody who curses his father.
Yaani wataka kuniambia ni mara ya kwanza leo mimi kusema hayo?
So you are telling me this is the first time that you have heard of me?
Una maana funga funga macho, wewe umeyazungumza lakini hukuzungumza kama vizuri sana, umezungumza kwa
Then you find him closing his eyes. You have spoken them, but you have not spoken them like the way they spoke them.
najua hapa kuna muongo.
Then I know there is a liar here.
Anataka niondoke hapa niseme ehe.
He wants me to leave this place and say yes.
Amen.
Amen.
Kumbe watu hawafanyi kazi.
So people are not doing the good work.
Na shetani amempa kazi ngumu hii,
And the devil is giving him that hard work because
maana anafanya hivi kwa lile lengo la kuokoka ile.
he's doing that for the purpose of the healing.
Ni ile shida iondoke tu.
It's for that problem to go away.
Shida itaponaje? Ni kazi ya Bwana Yesu.
How will the problem be healed? That's the work of Jesus.
Twatubu dhambi na kuacha, maana ndio njia ya utakaso.
We are repenting our sins and forsaking them because that's the way of sanctification.
Amen.
Amen.
Ugonjwa huko tena unaweza kuwa rafiki wa Mungu na ugonjwa huko, maana unatumia sheria, unapenda ndugu na una amani na watu wote, na kuwa rafiki wa Mungu.
Where the disease is there, and again you can be a friend of God if you have the sickness. Because you are fulfilling his word, loving brothers, and you have peace with all men, then you become a friend of God.
Amen.
Amen.
Maana wajifunza kuhesabu watu bora,
Because you are learning to esteem others better, you are fulfilling the right of God or loving people and having peace with all men and loving your wife.
unaitimiza haki ya Mungu, kupenda watu, kuwa na amani na watu wote, kupenda mke. Haleluya.
Hallelujah.
Si wafanya hivyo, lengo Mungu aondoe ile shida.
It's not that you are doing that. The idea is for God to remove that problem.
Nilipata mwingine hapa, nikamsikitikia sana.
I got one here. I was so sorry for him.
Nimehubiri, akaja akasema, Pastor, asante kwa mtumishi wa Mungu kutuma,
I have preached. Then he came and said, Pastor, thank you very much for the servant of God sending you.
hata wameletwa kwa ajili yangu.
In fact, you have been brought here for my sake.
Haya,
Okay.
ni nini hiyo umeonyeshwa leo?
What is it?
Asema hii dhambi ya baba hii,
Then he said, this sin.
hata ningeenda jehanamu.
In fact, I would have gone to hell. Okay.
Na kulikuwa na mapasta hapo ambao mashauri hata huna haja nayo atakuita kusema.
And there were big pastors there. Even if you don't come for counseling, they'll call you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata huna haja ya mashauri atakwambia njoo hapa.
Even if you don't want to be counseled, but again they'll call you.
Wenye bidii kubwa kutafutia watu watubu wapate mema.
Who are really hardworking, looking for people to repent and get good things.
Iwe mimi leo ndio nimeanza kwanza, nikamuuliza hii maneno hujazungumza hata siku moja.
Then I asked him, haven't you spoken this even for one day?
Nimenena, lakini wewe umenena kwa undani ambao sijausikia.
Then he said, I've spoken them, but you have spoken them so deep.
Maana ananena hayo kwa kulenga ile shida iokoke,
Because he's saying all that, aiming at that problem to be delivered from him.
ile haki yake ya kupona ile shida iondoke,
His own right of getting healed of that disease, of that problem.
si kwa sababu hili ni la Mungu hili.
It's not that this is a word of God.
Amen.
Amen.
Mwambie haya sasa, enda mwambie Mungu akusamehe.
Then I told them, okay, go and tell God to forgive you.
Kama mimi leo ndiye nimekuwa mwokozi kwako wewe.
If I have been a savior to you today, then thank you.
Haya, asante, enda mwambie Mungu nisamehe.
Go and tell God and forgive you.
Na nashukuru kwa ufunuo wa leo.
And you're thanking God for the revelation of today.
Haya, nikaja sikutumwa huko tena.
And again, I came back. I never sent there.
Nikakaa miezi ya kuhesabu, nikaregeshwa kanisa hilo tena.
I stayed for months. I was returned to the same church.
Nikahubiri tena, ndiye huyu tena akaja.
I preached again. He came again to me.
Maana Roho ataongoza, anajua yule alitubu, yule hajatubu, anarudia tu, aliyetukana baba, aliyefanya zina, ndiye huyu tena vizuri kabisa.
Because the Spirit of God is guiding me. He knows that one repented and that one has not repented. You insulted your father, you cursed your father. Then here again he comes.
Tena anarudia tena,
And he's repeating again.
amesahau kwamba tulikuwa pamoja.
He's forgetting that we were together.
Shetani amewapa kazi ngumu wa ndugu na wadada humu wakunisema.
The devil has given some hard work to brothers and sisters around.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, una nini tena? Anasema hata nashukuru Mungu kukuleta mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu kutuma, nashukuru sana.
Okay, what is it again, brother? Oh, I thank God for you having come. Servant of God, Emmanuel Mzungu having sent you.
Haya, akarudia yale yale corporate, na mimi nakumbuka hata vile anakuja mimi nakumbuka ndiye huyu tena.
Then he repeated the same as corporate. Even the way he was coming, I was remembering everything.
Na mungoja tu aseme nimsikize.
I was waiting for him to say.
Akasema mimi nashukuru sana kwa Mungu kuleta wewe, maana wewe umenena sijasikia.
Then he said, I'm thanking God for bringing you here because you have spoken, I've never heard.
Anarudia dhambi hizo tena, hii na hii na hii na hii.
He was repeating the same things, this one and this one and this one.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, basi nilisikia kumhuzunikia ndugu huyu, nikajua huyu anachallenjiwa na shetani, amenyang'anywa kule kuwa na hakika.
So I was so sorry for him. I knew this one is being challenged by the demon. He has been denied to have the assurance.
Biblia inasema amwendeaye Mungu awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
The Bible says, whosoever goes to God, he must be sure that he is there and that he's a rewarder of all that seek him.
Anasema tena tukiziungama dhambi zetu,
He says again, if you confess our sins,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
he's so faithful and righteous, he'll remove all of them.
anaziondoa zote. Hana hakika kwamba anapotubu zimeondoka,
So you have no assurance that when you confess, they have been removed.
maana haki yake anayoitafuta
Because the right that he's looking for is to be healed there and there.
ni ile ya kupona pale na ya kupona pale. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema wanabidii katika Mungu hawa, lakini maarifa hawana.
That's why he says, they are so zealous in God, but then they have no knowledge.
Waliambiwa ukitoa zaka nono biashara yako itainuka, itainuka, itainuka.
They were told when you give a fat tithe, your business will go up and up.
Asipoona imeinuka ndio adudimia, anasema
So if you don't see it going up, you say, what?
maana anafanya hivyo kwa hii haki ya biashara kuinuka.
Because he's doing that for the purpose of the business to go up.
Si kwamba hii ndio haki ya Mungu.
It's not that this is the right of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilimsikitikia ndugu huyo, maana sikumuona akipona, hata hayuko tena duniani.
I was so sorry for that brother because I never saw him getting healed. In fact, he's no longer in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee alafu tusomee mstari mlango wa 9:31 mpaka 8. Hapo hapo.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God.
Wakiwa hawaijui haki ya Mungu.
Not knowing the righteousness of God.
Haki ya Mungu yasemaje?
Then what does the righteousness of God say?
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as you love yourself.
Vile wewe hata umekosea,
The way you may make a mistake,
hungependa watu wakusengenye huko na huko na huko na huko na huko.
and you didn't like people to backbite you here and there,
Ungependa wakwambie kosa lako au nini?
you like them to tell you your mistakes.
Basi na wewe
So the same way,
usifanye hivi kwa mwingine.
do not do that to another person.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni haki ya Mungu hii.
That is the righteousness of God.
Penda ndugu, wapendeni hata wale adui zenu.
Love brothers. Love even your enemies.
Tendeni mema kwa watu wote, si kwa wale wanaowapenda tu.
Do good to them, to all people, not to those who love you.
Maana mkiwapenda wale wawapendao, hata mataifa hufanya hivyo,
Because if you love those who love you, even Gentiles do that.
na haki yenu izidi ile ya mataifa.
And your righteousness should be more than the righteousness of the Gentiles.
Hiyo ndio haki ya Mungu hiyo, kuwatendea mema hata wale wasiokupenda, hata wale wakutukanao.
That is the righteousness of God. To do good, even those who don't love us, even those who insult you.
Wasikia mtoto wa nyumba hiyo analia njaa,
If you hear a child of that house is crying hungry,
ni nini mwana mama yake Mariamu, mwana analia,
what is it, Mary's mother, the child is crying.
ana njaa, hakuna unga wa uji,
Or the child is hungry, I have no flour.
na babake no, hajaja,
And the father of the house has not yet come.
na una mifuko miwili mitatu, Shika mfuko huo.
And you have two packets here, you tell him to take one packet.
Hata jana alikufyolea.
He ridiculed you yesterday,
Mungu anasema pendeni wale wapendao,
but then God says, love them.
hata wale wawachukiao muwapende.
Even those who hate you, you should also love them.
Hiyo ndio haki ya Mungu hiyo, kupenda hata wale wasiokupenda, kuwatendea mema.
That is the righteousness of God. Love even those who don't love you and doing good to them.
Haleluya!
Hallelujah.
Si wale wakupendao tu, si wale wakupao kitu tu,
Not those who love you only, not those who give you things,
kila aitwaye mwanadamu.
but everyone who is called a human being.
Hivyo ndio utaitwa mwana wa Mungu aliye.
That way, you are called the children of God.
Hata zile baraka uzitafuti, tuona Mungu anatupa Mungu.
Even those blessings you are not looking for, find God is giving them to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Wala hata umetenda hayo mema, Biblia inasema hatuna sababu ya kujivunia, maana anasema tayari tuliumbwa tutende matendo mema.
And if you have done all that good, the Bible says we have no reason to be proud, because it says, already we were created to do the good works.
Mtu yeyote asijivune, maana umetenda jema lile pale na umetenda jema lile pale, tumetiwa nguvu na Mungu.
And nobody should be proud because I've done that good thing there, and you have done that good thing there. You have been strengthened by God.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi letu ni kutafuta haki ya Mungu yasemaje, na haki ya Mungu yasemaje?
What you have to do is to seek. What does the righteousness of God say? What does the righteousness of God say?
Yule alinitukana jana, lakini haki ya Mungu inasema watendeeni mema hata wale adui zenu,
That one insulted me yesterday. But what does the righteousness of God say? It says, do good even to your neighbors.
akupigae huku mgeuzie huku,
If you are slapped this side, you give him the other side.
samehe nanyi mtasamehewa.
You forgive and you shall also be forgiven.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunapojifunza hivyo hivyo ndio tunafikia huo utakatifu ambao bila huo hatuwezi kumuona Mungu.
So when we learn that, that way, we are reaching to the holiness that without which we cannot see God.
Kutafuta haki ya Mungu ni ipi
Seeking the righteousness of God and doing it with all wholeheartedly and with all our souls.
na kuifanya kwa moyo wote, kwa roho yote. Haleluya!
Hallelujah.
Tunaitwa wana wa Mungu,
Because the children of God,
wana wa Mungu.
because children of God, hallelujah.
Haleluya! Na Mungu mwenyewe atajidhihirisha kwetu.
And God himself will manifest himself to us.
Hata uone pale hakuna wokovu, wokovu utaleta.
And until you see where there is no salvation, salvation comes.
Maana atuokoaye ni Bwana Yesu.
Because the one who saves us is Jesus Christ.
Ndio Paulo huyo anasema tena katika Warumi 9
That's why Paul again is saying in the book of Romans chapter 9,
kuanzia 30 kuendelea, anasema tuseme nini basi ya kwamba watu wa mataifa wasiojua haki
from verse 30 onwards, he is saying, then what should we say here? That the Gentiles who know not God,
walipata haki,
God the right,
lakini ni ile haki iliyo ya imani.
but is that right which is come from faith?
Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki
But Israel, because they followed the law of righteousness,
hawakuifikiria ile sheria.
did not attain the law of righteousness.
Kwa sababu gani?
What reason?
Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, hawakuifuata kwa furaha, kwa kupenda kwamba ni amri ya Mungu.
Because they did not follow it in a way of faith. They didn't follow it with joy, with love. That is a commandment of God.
Waliifuata kwa kutafuta haki zao zithibitike.
They followed it because they were looking to establish their own rights.
Ni haki ya Mungu kweli, hata wanaifuata, wamejua hii ni sheria ya Mungu.
It is a right of God. In fact, they are following it. They have known this is the law of God.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, lakini wanaifuata si kwa imani.
You confess your sins one to another. But then they follow that law, not by faith.
Amen.
Amen.
Kwa imani maana yake si kwa kupenda, si kwa amani kwamba wanatimiza la Mungu, ni kwa ajili ya haki zao zithibitike.
By faith means not with love, not by peace that they are fulfilling the law of God. It is for the purpose to establish their own right.
Watu nao wawatendee mema, wao nao wakiishiwa, jirani aseme shika hiki, maana jana naye nilimpa.
That people may also do good to them. That if they are lacking something, neighbors should say, give them something.
Amen.
Amen.
Hawakuifikiria hiyo sheria, hawakufikiria hizo baraka.
So they never attained the righteousness of God. They never reached the blessings.
Walitoa kweli, lakini lengo waone kule kufanikiwa walikoambiwa utafanikiwa ukitolea Mungu.
They really gave, but the aim is to see the success they were told they are going to see.
Sasa wakakaa wanangoja sasa.
So they sat down and waited.
Amen.
Amen.
Ni haki kweli wameijua hii,
It is a right they have known,
lakini hawakuifuata kwa imani, kwa upendo.
but they didn't follow it by faith, with love, hallelujah, with joy, that they are fulfilling the law of God.
Haleluya. Kwa furaha kwamba wanatimiza la Mungu. Kupona kumekuja, baraka ziko hao haziko, kazi imekuwa nzuri, madaraka wamepata au hawakupata.
Healing has come, or blessings have come, or they are not there. The work has been good, or they've got the promotion, or whether they have not got the promotion.
Hata waone wameacha kutumikia Mungu,
But then you see them not forsaking serving God, because in fact, they're demoted.
maana hata wameshushwa cheo, wanajua nimeshushwa cheo, pengine Mungu anataka nijifunze.
They know that I'm demoted. Maybe God wants me to learn something.
Bado kwa upungufu wao
So in that demotion,
Wataendelea kuwa chini ya sheria ya Mungu.
they will continue operating under the law of God.
Amen.
Amen.
Maana hawafanyi hivyo kwa zile haki zao, wanafanya hivyo kwa imani kwamba hili linapendeza Mungu wetu.
Because they're not doing that because of their own rights. They are doing that by faith, that this is pleasant before God.
Sasa muwaone wamechoka,
So you find them getting weary.
utaona wako pale pale, maana wanajua hili linapendeza Mungu.
You find them staying at the same place because they have known this is pleasant before God.
Kuokoka kumekuja.
Whether healing has come.
Ndio anasema angalia sasa, itakuweje mataifa wasiojua haki
That's why he says, look now. How will it be that the Gentiles do not know the right?
ionekane kwamba wanafuata haki?
Then they seem to be like they're following the law.
Wanafunga vijiti tai, wanasema huyu ni babu yangu,
They are taking some idols and saying, this is my grandfather.
wanasema huyu ni babu yangu Karisa, na huyu ni Hawecharo shangazi yangu,
They're saying, this is my grandfather Karisa. And this is my grandmother and my aunt.
na wanaweka pale vitu vizuri vizuri na hawajuti.
And they are putting there some good things. And they're not regretting.
Alafu umwambie unakosea, hii ni kijiti, unasema ni kijiti huyu, shangazi huyu.
And then you tell them, you're calling this a stick and this is my aunt.
Na anafanya hivyo kwa moyo wote, najua ni shangazi.
And he's doing that wholeheartedly, knowing this is my aunt.
Shangazi ameniambia nikachukue ng'ombe nije nichinje hapa.
My aunt has told me to bring a bull and slaughter here.
Mwana atasoma, atakaa mwaka haendi shuleni, hata ajute.
The child will go to school or he stay for a year without going to school, but he'll never regret.
Maana alifanya hivyo na mwana haendi shuleni, maana ile ng'ombe angeuza akapeleka fee,
Because he did that and the child is not going to school. Because he would have sold the cow and paid school fees.
hata ajuti kabisa.
He's never regretting.
Kesho utamwona amefanikiwa pale.
You find them tomorrow successful there.
Na ni mataifa, lakini kwa njia zao zile hawazifuati kwa majuto.
And the Gentiles, but in their own ways, they are not following them with regrets.
Hata utaona waongofu wanasema, mbona sisi tunasemea ni waongofu na hatuna heri kama wao.
But they find seven men saying, but then why are we saved people and we are not blessed like them?
Wao kwa njia zao wanazozifuata za miungu yao hawana majuto.
In their own ways, which they are following of their own gods, they are not regretting.
Baraka zimekuja, hazijakuja, hatumuona na juta.
Whether blessings have come or have not come, that find them regretting.
Amen.
Amen.
Na hapa Mwisraeli yuko anajua kabisa Mungu anasema toa zaka,
And here an Israelite is, he knows for sure that God says give a tithe, that you give to God.
tumtolee Mungu. Mwingine alikuja hapa miaka hiyo ya nyuma,
Another one came here some years back.
alitoa ng'ombe yake huko ya mkutano.
He gave out a bull from there.
Kumbe ametoa ng'ombe ili akija hapa atiliwe bakuli tele la nyama.
And he had given that bull so that when he comes here, he's served with a bowl of meat.
Sasa akaja akaangalia,
So he came here and he was very observant.
amewekewa mguu ule wayo ule.
He had been given the toes.
Akamwambia saba ni nini?
Then he told the server, what is this?
Amba ni mboga hiyo. Hii ni mboga ya mimi.
Oh, that is your relish.
Na mimi nilitoa ng'ombe nzima.
And I'm the one who gave a bull.
Ng'ombe yote iliyotoa mwantilia hii.
One whole bull I gave, you're giving me this.
Ah, kumbe ulitoa ng'ombe.
So you gave out a bull.
Pole.
Oh, I'm sorry.
Amen.
Amen.
Ulitoa ng'ombe kumbe.
You gave out a bull, okay.
Oh. Sijui kama aliongezewa.
I don't know whether he was giving another bull or what.
Ng'ombe yote ilifungwa kwangu bomani kaletwa hapa.
The whole bull which was taken from my house to here.
Mimi mwanilitia miguu ndio wanilitia.
And you are giving me bones here.
Ametoa ng'ombe akija hapa
He has given a bull so that when he comes here, his bowl should not be like the other ones.
bakuli yake isiwe kama ya wengine. Tena mkiuliza mbona wewe mwamjazia huyu alitoa ng'ombe, wewe ulitoa nini?
And when they ask, why are you giving him more? You say he gave a bull.
Amen.
Amen.
Haya utaona kesho haoni baraka.
So you find that tomorrow never see the blessings because he has come here but he's offended.
Maana amekuja amekwazika, alitoa ng'ombe kabisa vizuri, njia ya kupendeza Mungu, lakini si kwa imani, ni kwa haki yake ithibitike.
He gave a bull very well in a way that is pleasant before God, but not by faith. Is that his right may be established.
Akija hapa aheshimiwe, asikaribishwe kama wengine.
When he comes there, he may be respected. He should not be invited like others.
Ndio niliona mhubiri mmoja anasema,
That's why I saw one preacher saying,
mimi sitaki watu waniletee pesa.
I don't want people to bring me money here.
Umesikia huko una hundi ya kupeleka kazi ya Mungu mbele ofisini, usiniletee mimi hapa.
You have heard there, you have a check for the work of God. Go to the office. Do not bring it to me here.
Maana waniletea mimi, sasa utaangalia nikuweke kiti cha mbele, nikuheshimu sasa.
Because you are giving it to me. Now you want me to put you at the front seat.
Mr. Zombo uketi hapa bwana.
Oh, Pastor Domo, come and sit here.
Sasa na mimi watu wote nawapenda.
And I love all the people.
Msinilete ofisi.
So take everything to the office.
Anasema sitaki.
I don't want.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni ya kazi ya Bwana.
This for the work of the Lord.
Peleka ofisini.
Take it to the office. You are giving it to me, and it's for the work of the Lord, for construction.
Wanaletea mimi. Na hii ni ya kazi ya Bwana. Ya jengo. Sasa wanaletea mimi na ofisi ndio hiyo.
So you are giving it to me, and you have an office there.
Wataka nikutambue sasa.
So you want me to recognize you.
Hata umekosea nisikukemee,
Even when you have done a mistake, I should not rebuke you.
nikuheshimu.
That I should respect you.
Hata Roho ananiongoza kukemea dhambi, lakini nione itahuzunisha ndugu Kamau, maana yeye.
Even when the Spirit is guiding me to rebuke sin, but then I see I'll make you sad.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasema yule anasema kweli.
Then I said that preacher said the truth.
Tusomee hapo Warumi 9 30, 31 na 2.
You read for us the book of Romans chapter 9, 30, 31, and 32.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo.
Basi.
What shall we say then? That the Gentiles which followed not after the righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith. But Israel, which followed after the law of righteousness, had not attained to the law of righteousness. Wherefore? Because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumbled at the stumbling stone.
Amen.
Amen.
Anasema tuseme nini basi?
She says, what should we say now?
Leo waongofu wanaita mataifa wanaheri.
Today, the saved people are calling the Gentiles to be blessed.
Wanaheri.
Yeah, they're blessed.
Wanaheri.
They are blessed. No, it is because in their own ways, which is not of fearing God,
Ni kwa sababu kwa njia zao sio za kumcha Mungu, wanazoona wanatimiza miungu yao,
which they see they are pleasing their gods, they are not doing them with regrets.
hawazifanyi kwa majuto au kwa kuwa ndio ni wawe salama.
It's not because they want to be safe.
Wanafanya wanajua ndio usalama wa Mungu wetu.
They do it knowing that is the security of our God.
Wanayafanya hayo kwa imani, kwa hakika, wakijua wamependeza miungu ya baba zao.
So they are doing that by faith, with this assurance, knowing that they are pleasing the gods of their fathers.
Amen.
Amen.
Basi kesho waone wamenyauka, maana hawajaona baraka.
So tomorrow see them withering because they have not seen the blessings.
Wanaamini Mungu yuko, alipendezwa tu, maana kaburi ya baba hiyo nilichinja ng'ombe.
They believe that God was pleased with what we did because at the father's grave, I slaughtered a bull.
Wana amani, baba alisikia, babu alisikia kabisa.
So they have peace that
Hata mabaya yakaja, wanasema koma za babu yangu zilipokea.
even if evil things come,
Sasa
they are saying that my grandfather must have received the sacrifice.
hata ubaya ukaja, wanajua hii si kitu.
Even if evil things come, they know this is nothing. They are not regretting because they are doing that by faith.
Hawajuti, maana wanafanya hivyo kwa imani, si kwa haki zao zithibitike.
Not that they want to establish their own righteousness.
Na kesho utawaona wameokoka pale na njia zao zimenyoka pale.
And you find them tomorrow, their businesses are going up there.
Huruma za Mungu zinakuja.
The mercies of God are coming.
Anajua hawa kwa upofu wao, lakini wayafanyayo wanayafanya kwa mioyo myeupe,
He knows this one, the salvation of these people, but whatever they are doing, they are doing it with clean hearts, by faith.
kwa imani. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuna wandugu na wadada wamechoka humu,
That's why we have brothers and sisters who have got weary, because they are following the right, not by faith.
maana wanaifuata haki si kwa imani. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nimeungama dhambi.
I have confessed many sins.
Niliposikia miracle ni utubu dhambi, nimeungama.
When I heard that miracle, you have to repent your sins. I've been confessing healing to come, healing not to come.
Kupona kuje, kupona hakuje. Mimi najua natubu dhambi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na kwenda mbele na kusifu Mungu.
But I know that I'm repenting my sins for the purpose of the kingdom of God and going forward and praising God.
Asma iko haiko, mimi natubu ili nitakasike kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Asthma is there or it's not there, but I'm repenting that I may be sanctified for the purpose of the kingdom of God.
Ilikuja pona 2010.
I got healed in 2010.
Hallelujah.
Hallelujah.
2011, 2010 na 2001
2011. 2001.
na ingia 2002.
When I was entering 2002.
Tangu miaka hiyo yote hii.
From all that time, hallelujah,
Hallelujah. Ninaamini ya kwamba mimi sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I believe that I was not called here to come and die of diseases.
Yesu anasema nalikuja muwe na uzima, muwe nao tele.
Jesus is saying, I came that you may have life and have it in abundance.
Kupona kumekuja, kupona hakujaja.
So healing has come, healing has not come.
Mimi naamini niliitwa niwe na uzima, niwe nao tele.
I believe that I was called that I may have life and have it in abundance.
Naungama dhambi na kuacha.
I'm confessing my sins and forsaking them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ikaja kama kifo siku moja.
So it came like death one day.
Siku mbili naugua kwa.
2 days suffering down.
Mashetani wanasema 2002 huioni.
The demons were telling me, you never see 2002.
Basi mimi nilikufa kitambo.
But then I died long time ago.
Humo moyoni nilikufa kitambo.
In my heart, I died long time ago.
Hata 2002 hutaiona, 2002 sioni.
So you are saying, I'll never see 2002.
Wajua wewe unajua wewe shetani.
Do you know that, you devil?
Naongea kule moyoni kana kwamba namuona.
I'm saying that in my heart like I'm seeing the devil.
Unaniambia 2002 sitaiona. He.
You are telling me I'll never see 2002.
Shahidi wako ni nani?
Who is your witness?
Yesu mwenyewe alisema hajui saa wala wakati.
Jesus himself said he does not know the hour or the time.
Kuona 2002 au kutokuiona, ajuaye ni Mungu wa mwanzilishi.
So seeing 2002 or not seeing 2002, the one who knows that is God.
Mimi najua niliitwa niwe na uzima, niwe nao tele.
I know that I was called, that I may have life and have it in abundance.
Tele itakuja tu.
So the abundance will come.
Naimba imo nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu.
So I'm singing there is power and wonderful power in the blood of Jesus.
Haya, Rimba yuko wapi?
Okay, Rimba, where is he?
Nimekesha na asma.
I've suffered the whole night.
Natamani mwingine aimbishe, maana kifua siwezi.
I desire another one to sing, but I'm not able, my chest.
Haya, niko wapi?
Where is he?
Nikiimba hapa wimbo wa kwanza ukimalizika, nasikia kifua kimepumzika sasa.
When I sing here first song, I feel that I've got some relief.
Wimbo wa pili nasikia kifua kimepumzika.
The second song, I feel that I'm getting more relief.
Bongo, bongo. Anitoe kwetu kule Chonyi, sijui kuna missionary, sijui kuna kutubu dhambi.
To bring me from my home, Chonyi, I never knew there is missionary. I never knew there is repenting sin.
Tuliambiwa zimeisha mashariki na magharibi.
We were told they were taken to the east and to the west.
Tena nife na magonjwa ya laana, yataisha yote, kufa kutakuja kwenyewe kwa wakati wake.
And again, I die of diseases. They will all be healed, and dying will come on its own time.
Naimba mimi, wala sijuti ati kutubulana kote na kuombewa kote, mbona siokoki?
And I'm not regretting that all my repentance and all being prayed for, why am I not being delivered?
Labda ile laana haijasamehewa.
Maybe that curse is not forgiven.
Mimi naamini nilitubu kuchukia wazazi na nilisamehewa.
I believe I repented all from my parents and I'm forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufika 2002 saa 6 za usiku, tunaingia 2001 saa 6 za usiku,
2002 at 12 midnight, at 2001 midnight, going to 2002, going to 2002.
tunaingia 2002. Imenikaza kabisa, ni kifo chenyewe hicho.
It was so serious to the point of death.
Napumulia hapo juu juu.
I was breathing with difficulty.
Wanasema saa 6 haifiki.
They are saying never, 12 midnight will never come.
Nawaambia kuingia saa 6 au kutokuingia ajuaye ni Mungu.
Then telling them that coming to 12 midnight or not coming there is the one who knows that is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Napumua hapo juu juu.
Breathing with difficult.
Tangu juzi Jumapili tarehe 30, 31 mpaka usiku wake.
3 days ago, from 30th, 31st, and the night of 31st.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuugua kule sijaugua.
Suffering that I've never suffered.
Ilifika pale mahali pa kusema jamani,
So it reached a point of saying, oh dear,
inatosha kutubu niliko tubu.
I think this is enough repenting now.
Wanasema hutaona 2002.
They are saying they will never see 2002.
2002 sitaiona.
I'll never see 2002?
Aliyekwambia ni nani?
Then who told you?
Amen.
Amen.
Kufikia saa 6, saa 5, saa 5:30
At 12 midnight, at 11:30,
ndio kabisa kifo kimekuja.
that's now the time death had come.
Kumbe ndio Yesu naye yuko hapo tu.
And Jesus was very close.
Wajua katika shida yoyote unapofikia ile maximum kabisa ile, Yesu naye yuko hapo karibu.
You know, in any problem, when you reach the point of death, Jesus is very close there. He's looking at you.
Anakuangalia sasa. Amen.
Amen.
Pale pale umefika maximum pale kabisa.
Where you have come to the point of death, that is now the place where God is very close.
Hapo ndio Mungu hata yuko karibu na wewe sasa. Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema kama ukiniamini
He says, if you believe in me, that I am the Lord and the Savior, and if you confess
kwamba mimi ni Bwana na Mwokozi, na ukinikiri na kuamini kwamba nilifufuka kutoka wafu,
and confess, believe that I resurrect, I raised from the dead, he says you'll be delivered.
anasema utaokoka. Amen.
Amen.
Wanasema haifiki saa 6.
They are saying you never see 12 midnight.
Saa 5:30 ikawa kama kifo chenyewe kabisa.
11:30, it was now to the point of death.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kufika saa 6
But at 12 midnight,
huko huko mbali huko, nilikuwa nimepelekwa mbali.
very far, from very far, I had been taken very far.
Nasikia watu wanapiga kana changoto, wanapiga madebe, kumbe wao wanapiga madebe pale kwao.
I had people who were singing there and playing drums, but at his neighborhood, people are singing and playing drums.
Si yeye anapiga, lakini hapo wanapiga, wameingia mwaka mpya.
They had seen the new year.
Makelele na baruti zinachoma.
There were fireworks also.
Basi niko mbali kabisa.
So I was very far.
Hizo fahamu zimeenda mbali, ICU hiyo mbali huko.
The understanding had gone very far, critical condition.
Nasikia bedu bedu.
But But I heard some singing and playing of drums.
Na mstaafu Rais Moi mzee wetu anasema Mombasa kuna jirani ana radio huko kwa mbali huko,
There was a neighbor who had a radio there.
kale kafahamu kalikuwa kamebaki kwa mbali.
The little understanding that had remained there,
Leo Mombasa itakuwa city.
today Mombasa will be called a city.
Kama hujui Mombasa ilipandishwa kuwa city, ilipandishwa saa 6:01 kuingia 2002.
If you don't know when Mombasa was promoted to be a city, it was promoted
Hiyo historia hiyo huko shuleni mjibu hivyo.
at 12 midnight on the 1st of 2002. That is history. You learned in the school.
Mkiulizwa maswali Mombasa ilipandishwa kuwa city lini?
When you're asking when it was Mombasa promoted to be a city,
Mwambie ilipandishwa 2002 saa 6 za usiku.
tell them it was promoted 2002 at 12 midnight.
Na nani?
By who?
Na mtukufu Rais Moi.
By the late President Daniel Arap Moi.
Hiyo siku sitaisahau mpaka siku ya mwisho sitaisahau.
I'll never forget that day until my last day,
Maana ilikuwa ni kutoka kifoni na kuingia uzimani.
because I'd come from death and entering into life.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tayari mlikuwa hamjui city ilipandishwa lini ya Mombasa.
You had forgotten that when the city was promoted.
Kwa hiyo mkafundishe wajukuu wenu hiyo maswali.
Okay, go and teach your grandchildren.
Watapita mitihani.
They'll pass the exams.
Maana hiyo inaitwa civic education.
That is civic education.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hivyo ndio tuko mbele. Na jamadari yuko ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu yuko kule mbele.
So that way we are moving. And the commanders ahead there, Emmanuel K. Mzungu, he's saying, let us go.
Anasema twendeni. Hivyo ndio tuwapanda milima hivyo.
We are climbing the mountains.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe bidii yako, bidii yako, bidii yako, bidii yako, Watolea Mungu, watubu dhambi, Unapenda mkeo, unapenda bidii yako ni nini?
So what is your diligence and your diligence? You are giving to God and confessing your sins. But all this hard working, whatever for?
Je, wafanya hivyo maana hii ni haki ya Mungu?
Are you doing that because that is the righteousness of God?
Ni haki yako ithibitike.
Or you want to establish your own right?
Haleluya.
Hallelujah.
Unalisha nyumba yako
You are feeding your family
na mke ndio hakusikii.
and your wife is not listening to you.
Lakini haki inasema asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni muovu hata kuliko mtu asiyeamini.
But the right is saying, if you are not able to take care of the people of your house, is more evil than an infidel.
Wafanya hivyo kutoacha njaa mama watoto na watoto, si kwa sababu wakusikie, si kwa sababu wakutii, maana haki ya Mungu inasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima.
So you are doing that, not leaving your wife and children with hungry, not because you want them to hear you or maybe to obey you, because the righteousness of God says, you husband, dwell with your wife with understanding and giving the wife honor.
Asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni muovu hata kuliko mtu asiyeamini.
If you are unable to take care of the people of your house, is more evil than an infidel.
Kwa hivyo unafanya hivyo maana ni haki.
So you are doing that because it is the righteousness of God.
Anakusikia, hakusikii, ni haki yako mtu mume.
Whether she hears you or she doesn't hear you, it is your right as a man not to persecute your wife with hunger.
Usitese mwanamke na njaa. Amen.
Amen. Whether she has ridiculed you, you are the sinner.
Amekuchelea, wewe ni mume gani? Mungu anasema ukae na yeye kwa akili, ni chombo kidhaifu, mtakuwa warithi pamoja na uzima wa Mungu.
But God says, you dwell with her with understanding. She is a weaker vessel. You will be heirs of the kingdom together with God.
Hiyo ndio haki ya Mungu.
That is the righteousness of God.
Lakini wasema wacha nimtie adabu leo, nimwache njaa nione kama hata tubu.
But then you're saying, let me punish her. I leave her with hunger. I see if she's going to repent.
Unahesabiwa dhambi.
You are counted a sinner.
Wamulisha ili akusikie, hutendi haki.
You are feeding her so as to hear you. You are not doing what is right.
Amen.
Amen.
Hutendi haki.
You are not doing what is right.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema, tusomee hapo alafu tumalize na Luka 10:17.
That's why he says, you read again that verse.
Anasema tuseme nini basi?
He says, what should we say that?
Ya kwamba watu wa mataifa wasioijua haki wahesabiwe haki, hata kufanikiwa pale na mashamba yao waone Mungu anafanya kazi.
That the Gentiles who never knew the right, that they attain the righteousness until they got success there, and in their feet they see God working, because in their own way which they know not is godly,
Maana wao kwa njia yao ile wasiojua kwamba ni ya kimungu, kwa njia yao ya kuabudu miungu yao,
in their way of worshiping their gods,
hawafanyi hivyo kwa sababu ya shida zao ziondoke.
they are not doing that for the purpose of their problems to go away.
Wanafanya hivyo maana ni tangu akina babu.
They are doing that because they know it is from the time of their forefathers.
Hiyo ni mila yetu ya kina babu.
It is our tradition from our forefathers.
Kufanikiwa kuko, kufanikiwa hakuna.
Whether success is there or success is not there, this is now our tradition.
Hii ndicho kikwetu hiki. Na muacha mila ni mtumwa.
And if you leave it, then you become a slave.
Basi waona wamejuta, maana baada ya kuchinja ng'ombe sasa wameona kuna upungufu, basi waseme
So you see them regretting. So after slaughtering the bull, they see there is some deficiency.
kama nisingechinja ng'ombe nisingeona deni lile.
If we had not slaughtered the bull, we wouldn't have seen this debt.
Hata wanajivuna japokuwa na madeni, lakini nilitimiza
They are proud even if we have debts, but then I fulfilled
mila ya babu yetu.
the tradition of our forefathers.
Amen.
Amen.
Wanajisikia wako salama.
So they feel they are so secured.
Na wanakuwa salama kweli.
And they become safe surely.
Na usalama watoka kwa Mungu Baba aliye juu.
And the security is coming from our Father God.
Maana anawaona hao wajua wafanyalo.
Because he knows that they do not what they don't know.
Ni vipofu hao.
These are blind people.
Hiyo sheria ya haki hawajaijua.
They never know the law of righteousness.
Haya, na wewe Mwisraeli ujuaye sheria ya haki kabisa kwamba Mungu alisema leteni zaka kamili ghalani,
And you as an Israelite who knows the law of righteousness, that God said you give your tithe, but then you are doing that
lakini una bidii hiyo, maana waliambiwa ukifanya hivyo biashara itainuka,
because you are told when you do that your business will go up
na ng'ombe zako zitazaa mbili mbili na kuku zitazaa mbili mbili, sijui ngapi ngapi.
and your cattle will multiply and your chicken will also multiply or three.
Oh.
Okay.
Na usipoona hivyo,
And if you don't see that,
hale tusomee.
you read for us.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo.
What shall we say then? That the Gentiles which followed not after the righteousness have attained to the righteousness, even the righteousness which is of faith. But Israel, which followed after the law of righteousness, have not attained to the law of righteousness. Wherefore? Because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumbled at that stumbling stone.
Amen.
Amen.
Sawa sawa na mhubiri.
It is equal to a preacher.
Umeenda kanisani,
You have gone to the church.
hata huna koti, lakini umeenda umefunga tai.
You have no coat, but then you have gone there with a good tie.
Injili si lazima ivae koti.
You don't have to wear a coat.
Niwaambie, mbona mimi hamnioni sina koti?
And then you tell them, why don't you see that I have no coat?
Koti sio kuhubiri.
A coat does not mean you're going to preach.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, umeenda hata hawajui mhubiri amekuja, maana wamekaa mno miezi hawana mhubiri.
Okay, you have gone. They have not known that a preacher has come because they've stayed for a month or 2 months.
Mwingine anasema sasa nimekuja hapa hata sikuona mtu, hata si njaa tupu.
Another one says, now I've come here. I never saw anybody. I'm so hungry.
Oh, ulienda kutafuta vyakula kwani?
So you went there looking for food.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. No?
Umekuta ni mmoja.
You have found only one.
Sema ndio basi.
Then you say, yes, Lord.
Mmoja huyu nitamuuliza mwingine yuko wapi, na mwingine alipotea wapi, na mwingine alipotea wapi.
This one person, I will ask him, where is the other? And where did the others get lost? And where did the others get lost?
Unashika kazi ya kuwafuata sasa, mwingine alipotea wapi.
So you do that work of following them.
Unataka wakute wako wengi.
So you want to find many of them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako wengi walihubiriwa na nani?
Many of them who preach to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka lile la wengi wamejaa ndi.
You want to find a church filled with many people.
Sasa wamejaa.
So they are filled there.
Aliyewajaza ni nani?
Who filled them?
Ndio usikie una amani.
So that the time you feel you have peace.
Maana umeenda na watu wengi wamejaa ndi.
Because I've gone there and found so many people who have drawn them.
Wamevutwa na nani? Haleluya.
Hallelujah.
Unasema hakuna watu.
You are saying there are no people.
Ni wangapi?
How many are they?
Ni watatu tu.
Only 3 people.
Hao si watu.
Or are they no people?
Haleluya.
Hallelujah.
Hao ni watu hao.
Those are also people.
Unaona kama wamejaa.
You are seeing like they are filled in the church.
Nilienda huku Meru yangu huko.
I went to Meru Kiangwa.
Ni wachache tena wamegoma sasa.
They are very few. In fact, they have boycotted.
Nimeenda na wamenigomea.
They have gone there and they have boycotted me.
Ninyi tena wanasema sisi tumegoma.
They are saying now we have boycotted.
Lakini mama wa nyumba hiyo hajagoma ye.
But the mother of that house was not boycotting.
Mmegoma ninyi he.
So you have boycotted, yes.
Na mzee wa nyumba hiyo hajaokoka.
And the father of the house is not yet in salvation.
Mungu wa missionary mmemgomea.
Or you have boycotted the God of missionary.
Haya, kwa nini?
Okay, what reason?
Anasema kuna pastor amekuja hapa akatupikia matumbo akasema leo na walisha kiapo.
They say there's a pastor who came here and prepared some intestine and said, I'm giving you an oath today.
Wasichana wamechemuka, hawataki kusikiliza.
So girls were not boiling. They don't want to listen.
Nikaondoka polepole nikaenda kwa jirani,
I left there very slowly.
nikalala huko.
I went to another nearby church, slept there, because
Jirani hana mahali pa kukaribisha mgeni. Jirani hana mahali pa kukaribisha mgeni.
the neighbor had no place to invite me.
Kitanda ni hicho kimoja. Akaniambia karibu pastor,
The bed was only one, he invited me there.
usiogope wale watu, hata ukitaka tuanzishe kanisa hapo.
Do not fear those people. If you want, you can even begin a church here.
Tukaabudu hapo siku moja, lakini nikasikia kwani wale walikoswa nini?
So we washed there one day. But then I felt that what Made them that way.
Nikaja mpaka Kagio, ilikuwa ni Meru huko Kiangwa huko, wamechafuka.
I came to Kagio. I was in Meru Kiangwa at the time.
Nikarudi Kagio.
Then I came back to Kagio.
Pastor Katoi yuko hapa, ni mtu yuko mbele zangu.
Pastor Katoi was there. He's a man ahead of me.
Nikaja nikamuuliza maarifa, akasema rudi, nikarudi.
I asked him for wisdom. He told me, go back, and I went back.
Nikawafuata.
I followed them.
Sio hivyo, huyu aliwadanganya huyu, kweli ndio hii.
That is not the case. That one deceived you. This is the truth.
Tukakaa nao wiki ikaisha na wiki mbili.
We stayed with them for 1 week.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikarudi kwa missionary nikamwambia nilikuta wamechafuka, lakini nikawarudia.
I came back to missionary and told him, I found them defiled, but I came back to them.
Nikaenda kulala kitanda kimoja na ndugu.
I went and slept in one bed with a brother.
Haya, penye kuchafuka kuna kula hapa.
Okay, if they are defiled, will they give me food?
Chai haina sukari ni wiki zote mbili.
The tea has no sugar for 2 weeks.
Waitoe wapi?
Where do they get it from?
Na mwenye nainywa kama ambaye iko tamu, maana sitaki kuwahuzunisha.
And I don't want to make them sad at all.
Na huyo mama anasema, Pastor, umekunywa chai?
And that mother is saying, Pastor, have you taken tea?
Anambia, asante, Mungu awabariki.
I said, thank you. May God bless you very much.
Lakini wakati unakunywa wenyewe wako unafunga macho,
But at the time you are taking that tea, when they are not there, you are closing your eyes.
unameza gidi gidi.
You are swallowing that tea.
Imetiwa maziwa kidogo lakini haina.
It has some milk.
Alafu anakuja kuondoa vibakuli.
And then they're coming to remove all the bowls.
Namwambia asante sana kwa chai.
Then I said, thank you very much for the tea.
Asante.
Thank you.
Oh.
Okay.
Sawa. Ukitoka huko zawadi unapewa ni kiazi kikuu.
When you leave that place, the present or gift you are given is one potato.
Ndio umewekewa kwa bag.
They are put in a bag.
Kiazi kikuu unakijua. Kikiangalia ni kama mwili wa ukoma hivi kiazi kikuu.
If you look it, it's like you body of leprosy.
Ukipika haivi ni ufanye kuchoma.
If you boil it, it cannot be. You have to roast it.
Namletea mwana wa watu hata ni mharusi anaangalia.
I bring it to my wife. She looks at it.
Wiki zote mbili hii ndio zawadi eh.
For all the 2 weeks, this is the gift you brought to me.
Sasa inaitwaje hii? Naambia hii inaitwa kiazi kikuu.
What is the name of this one? It's called a potato.
Sasa ni uleje?
So how do you cook it?
Ni uchonge kama ambaye wachonga muhogo alafu uchome.
You have to prepare like cassava and then you burn it.
Anachukua anapeleka shimoni.
You roast it. She takes it to the, throw it out.
Ah, matupa zawadi wewe.
You are throwing out the gifts.
Haya, pole.
Okay, sorry.
Haya, angao waambiwe utakwenda mwingine, unarudi wewe.
At least you are told another one will go there, but you go there the same thing.
Nami sikusema neno kwa mtumishi wa Mungu.
And I never said anything to the servant of God.
Siku moja akaita mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu wakati huo.
One day he called the servant of God, Emmanuel Kiamzungu.
Missionary akamwambia nakutuma huko.
Missionary said, I'm sending you there.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ukienda Meru hiyo Kiangwa, kila mmoja anapenda.
But today when you go there in Kiangwa Meru, everyone is in love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukienda huko leo hata utapenda, hata utataka usiondolewe hapo.
When you go there today, you like it. You will not want even to be removed from there.
Amen.
Amen.
Tusomee tumalize na hiyo ni Luka.
Let us read from the book of Luke.
Ndio ndugu zangu,
That's why, my brothers,
Luka 17 mstari wa 7.
Luke chapter 17, verse 7.
Tumuombeni Mungu atujalie kuwa watumwa wema.
Let us pray to God to enable us to be good servants.
Bidii yetu na kujali kwetu kuwe ni kutimiza mapenzi ya Mungu.
Our diligence and our care should be fulfilling the will of God.
Tusiwe humu watu watafutao haki zao kuthibitika, bali kujali kwetu na bidii zetu kuwe ni kutimiza haki ya Mungu.
We should not be here people who are looking for their own righteousness. But our care and our diligence should be fulfilling the righteousness of God.
Tutakuwa wana wa Mungu aliye hai.
We shall be children of the living God.
Hata pasipo na baraka patakuwa na baraka, na utumishi wetu utapata kibali kwa Mungu.
Even where there are no blessings, there will be blessings. And our servicehood will get a blessing from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
But which of you, having a servant plowing and feeding cattle, will say unto him by and by, when he is come from the field, Go and sit down to meat?
And will not rather say unto him, Make ready wherewith I may sup, and gird thyself and serve me, till I have eaten and drunken, and afterward thou shalt eat and drink? Doth he thank that servant because he did the things which were commanded him? I trow not. So likewise ye, when you shall have done all those things which are commanded you, say, We are unprofitable servants, we have done that which was our duty to do.
Amen.
Amen.
Na kwa kweli hakuna duniani hapa.
And truly there isn't any in the world.
Mtu ameandika mtu wa kazi, basi ametoka shambani, hata amejaa matope, amwambia tayari keti ule, akae ule, kwa chakula imepikwa na nani?
You have employed a servant, is coming from the field, and tell him, sit down to eat. To sit and eat, who has prepared that food?
Fagia nyumba, osha mwanangu yule, washa jiko.
Clean the house, wash my child, light the jiko.
Hata haulizi una njaa, umetoka shambani.
He's not even asking whether you're hungry.
Amen.
Amen.
Na ndivyo Mungu atakavyo sisi nasi.
And that's exactly what God wants of us.
Tusifanye haki ya Mungu kwa kutaka hiyo faida.
Let us not do the righteousness of God by looking for the benefit.
Mbona nimeungama dhambi ile sijapona pale?
I have confessed that sin where I'm not healed here.
Mbona nimetolea Mungu pale sijaona baraka pale?
I have given to God there, but I have not seen the blessing here.
Oh. Wewe si mtumwa mwema.
Then you're not a good servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona nimependa ndugu na hageuki?
I have loved a brother and it's not changing.
Ndio anaendelea kutokuniheshimu na kutokunijali.
He continues not to be caring and not loving me.
Oh.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Una bidii ya kutii ndio akupende.
So you have that diligence of obeying so that you can be loved. No.
Ni Mungu alisema enyi wake tiini waume zenu, na ni Mungu ndiye alisema enyi waume pendeni wake zenu.
It is God who said, you wives, obey your husbands. And it is God who said, you husband, love your wives.
Mtumwa mwema atafute faida yake.
A good servant does not look for his own benefit.
Hata akishafanya hayo anasema mimi ni mtumwa nisiye na faida, nimeyafanya yapasayo.
After doing all that, you are saying, I am an unprofitable servant. I have done what I'm supposed to do.
Amenitukana, hajaniheshimu, yanipasayo mimi ni kutii, yanipasayo mimi ni kupenda.
He has insulted me. He has not honored me. What I ought to do is to obey. What I ought to do is to love.
Maana Mungu alisema pendeni wake zenu.
Because God said, love all your wives.
Amen.
Amen.
Yanipasayo mimi ni kupenda, yanipasayo mimi ni kutii, yanipasayo mimi ni kuheshimu bwana kubwa tajiri.
What I ought to do is to love. What I ought to do is to obey. What I ought to do is to honor my boss.
Ameongeza mshahara, hajaongeza, yanipasayo mimi kama mwajiriwa.
Whether I've increased my salary or not yet, what I ought to do
Tiini bwana zenu.
is for me to obey my masters.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sisi tu watumwa wasio na faida.
Because we are unprofitable servants.
Ndipo tuombapo tutakayo,
That's the time when we pray, whatever we want, God will do it.
Mungu atafanya. Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo tuombapo
That time when we pray, God will do it
Mungu atafanya, maana tumekuwa watumwa wema.
because we have become good servants.
Watu wenye kujali kutia amani bwana zao, na Bwana Yesu ndiye Bwana wetu Yesu Kristo.
People are caring, putting peace to their husbands. And that is our Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Ndio mtumishi wa Mungu anabidii kutufundisha.
That's why the servant of God is very diligent in teaching us.
Ndio Mungu anasema
That's what God is saying.
neno kujali, tuko na neno kujali, lakini kwa njia nyingine.
We have this word caring, but in another form.
Utaona mtu anabidii kujali kwingi, lakini lengo atambulikane, aonekane anaweza,
You find someone is, but the idea is for him to be recognized, that he should be seen to be able, so that for his own benefit, hallelujah, that people may recognize him.
ili kwa faida zake. Haleluya, watu wamtambue. Haleluya.
Hallelujah.
Asipoona kule kutambulikana kule, hata pengine ni fedheha ndio iko pale, utamuona pale tena.
When he does not see that recognition, maybe dismay is there, you'll never see him there again.
Kwa kazi hiyo umuone anaendelea, utamuona ameketi chini, amekuja asubuhi na ni nini ndugu?
In that work, you find him continuing. You find him sitting down there, coming in the morning, but he's seated there.
Kuna endeleeni tu. Jana ulikuwa na bidii kubwa.
But then yesterday we were together here working.
Jana alishinda na hamkumpa hongera.
Yesterday he did the work the whole day, never appreciated him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa neno hili. Umeona Baba, kama ulivyonena ndani ya mtumishi wako neno kujali. Umeona wengi wetu na kujali kwingi, lakini kwa kutafuta haki zetu zithibitike. Kujali kwingi kutubu dhambi, kujali kwingi kutenda mema, kujali kwingi kutolea Mungu, kujali kwingi kupenda jirani, lakini lengo ni faida zithibitike. Bwana asante, naamini wewe una kusudi katika maisha yetu. Unataka Baba tuwe wana kamili, tuifuatao haki yako, si kwa faida zetu, Si kwa kuthibitika haki zetu, bali haki yako ithibitike. Jalia kila mmoja Baba kuwa mtumwa mwema, mwenye kujali, akeshaye, alalaye kuchelewa, lakini bidii ni kutimiza haki ya Bwana wetu. Si kwa sababu ya haki zetu zithibitike. Kila mmoja umpe bidii hiyo, kujali hiyo, kufuata la Mungu, kufuata haki yako, kufuata unayomwagiza, maana ndivyo vinavyokupendeza Mungu, ili awe mwana kamili, awe mtumwa mwema. Na mtumwa mwema atakalo hupewa. Hata afikapo mahali kuomba, Baba niongeze mshahara, huongezewa, maana ni mtumwa mwema, hanung'uniki, hanung'uniki, hasemi nimechoka, hasemi nimejaa vumbi, sinioge kwanza na nimetoka shambani. Tujalie Baba kuwa watumwa wema, bidii ya kila mmoja iwe ni haki yako Mungu ithibitike, ili tuwe aweze kuwa mwana kamili, aweze kuwa mtumwa kwa mwili asiye na sababu ya kutahayari. Sante Baba kutimiza. Ndio maana uliona mwanzilishi wako alikuwa hapa na sisi Baba, hata wanawe kuacha kwenda shule mwaka mzima. Ndio maana umesimamisha kanisa lako na umempa mtumishi wako bidii hiyo. Baba, jalia kila mmoja kuwa mtumwa mwema, bidii ya kila mmoja kufuata sheria yako. Umetupa Baba kuifuata sheria yako, umempa mtumishi wako kutujuvya sheria yako, lakini twaifuata kwa njia ya matendo, si kwa imani, si kwa furaha, si kwa imani, ni kwa ajili ya faida zetu. Uponye kila mmoja Baba, aliye hapa hata aliye nje, tukawe watumwa wema, mwenye kujali kwingi kutimiza haki yako. Maana Mwokozi ni wewe, ulituita tutende matendo mema, ulituita tutende matendo mema tangu awali, si haki zetu zithibitike. Sante Baba kutimiza, sante Baba kutujalia kwa watumwa mwema walio na bidii na kujali haki yako itimilike. Naamini roho hiyo na moyo huo utaumba ndani ya mkubwa kwa mdogo. Hebu ndugu mpendwa, naamini umeelewa, na kama hujaelewa utaelewa.
My beloved brothers, I believe you have understood. And if you have not understood, you'll get to understand.
Anasema wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe,
He's saying, not knowing the righteousness of God and wanting to establish their own righteousness, they were not able to read the righteousness of God until you see them rejoicing,
hawakuifikiria haki ya Mungu. Hata uwaone wanaendelea kufurahi, hata uwaone shida iko lakini wanasifu Mungu, hata uwaone baraka ziko lakini wanaendelea kutolea Mungu.
until you see them they have a problem but they're praising God, until they see they have no blessing but they're giving to God.
Maana hawafanyi hivyo kwa ajili ya zile faida tu, kwa ajili ya ule wokovu walioambiwa wataupata tu.
Because they are not doing that for the purpose of the benefit, because of the salvation they were told they'll get.
Wanafanya hivyo maana hiyo ndiyo haki ya Mungu, maana vinapendeza Mungu kwamba wafike mahali wachoke, hata uwakute hawako tena, wataendelea kusimama kusifu Mungu na furaha yao haitapungua.
They are doing that because of the righteousness of God, because it's pleasant before God, that they reach a point and get weary. Until you find you are not seeing them, they will continue praising God, and their joy will never reduce.
Mambo yako sawa, mambo hayako sawa, wao furaha yao ni kutimiza haki ya Mungu.
Things are all right, or things are not all right, but their joy is to fulfill the law of God.
Na kesho wataitwa wana wa Mungu, baraka zitawafuata na amani itawafuata.
And tomorrow, they'll be called the children of God. Blessings will come to them, and peace will come to them.
Hawatafuti hayo, bidii yao na kujali kwao ni kuitimiza haki ya Mungu.
They are not looking for that. Their caring and their diligence is to fulfill the righteousness of God.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, muombe Mungu, nijalie niwe na bidii isiyo ya hasara, niwe na kujali kusiko kwa hasara, bidii na juhudi
So my beloved brothers, pray to God. Enable me to have the diligence, not with losses, that I should be caring, not with losses, diligence, and working hard, not looking for my own righteousness, but your righteousness, God.
isiwe ni kutafuta haki zangu, bali haki yako wewe Mungu. Hebu tuombe kila mmoja.
Let us all pray.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako. Nakushukuru Baba, maana umetuona yeye Mungu. Tunakujali kwingi kweli kufuata sheria yako, tunakujali kwingi kweli kukutumikia wewe, lakini umeona bidii ya watu wako ni haki zao zitimilike. Aone ile baraka aliyoambiwa, aone kule kupona alikoambiwa, aone ile heshima aliyoambiwa ataipata, aone ile amani aliyoambiwa. Si kwa sababu ya imani, haifuati sheria yako kwa imani. Mjalie Baba kila mmoja aliye hapa hata aliye nje awe na bidii, awe na kujali Kule kukupendezako wewe. Kujali kwake na bidii yake iwe ni kuitimiza haki yako Baba, ili asije akachoka na kukata tamaa. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Uwajalie ndugu hawa Baba, wasiwe wale watafutao haki zao, bali haki yako wewe Mungu. Haki yako kuwa na amani na watu wote, haki yako kuhesabu watu bora, haki yako kupenda ndugu, haki yako kutumikia wewe. Haijalishi mema yamekuja, haijalishi ubaya umeondoka au hujaondoka, furaha yao iwe ni kutimiza mapenzi yako. Furaha yao iwe ni kutimiza mapenzi yako. Furaha yao iwe ni kutimiza mapenzi yako Baba. Furaha yao iwe ni kutimiza mapenzi yako Bwana Yesu. Furaha yao kutimiza sheria yako, kuitimiza haki yako, isiwe ni kwa ajili ya haki zao zithibitike, bali kutimiza mapenzi yako kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Asante Baba kutenda kutimiza, wakawe watumwa wema Baba, kama yule alivyosema Baba. Furaha iwe ni kutimiza walioagizwa. Furaha iwe ni kutimiza walioagizwa, si kwa sababu haki zao zithibitike. Maana wokovu uliutimiza wewe Bwana Yesu. Wokovu wetu wewe ulitufanyia pale msalabani. Kiambaza kilichotutenga na Mungu ulikibomoa Bwana Yesu. Letu sisi ulituita tutende matendo mema. Kazi uliyotupa Bwana Yesu ni kutenda matendo mema. Hiyo ndiyo haki yako Baba. Haijalishi shida iko, haijalishi amani hakuna, bidii ya kila mmoja na kujali kwa kila mmoja kuwe ni kuitafuta haki yako, kuwe ni kuitafuta haki yako. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, ukatufanye kuwa watumwa wema. Mtumwa wema kujali kwake ni kupendeza bosi wake. Mtumwa mwema analala kuchelewa na kujali kwake kwingi ni ili bwana kubwa aliyemwajiri apendezwe. Kila mmoja aumbike kujali kukupendeza wewe Bwana Yesu, sikutafuta faida zake, sikutafuta faida zake. Utujalie kwa watumwa wema, tuwe na kujali kwingi kwa kutafuta haki yako itimie. Bidii ya kila mmoja iwe ni wewe Baba, upendezwe kutimiza sheria zako kwa ajili ya ufalme wako. Sante Baba, nakushukuru kutenda kutimiza. Sante Bwana Yesu kutujalia kwa watumwa wema wenye bidii na kujali kwingi kwa ajili ya haki yako itimie. Maana atuokoaye ni wewe Bwana Yesu. Sante Baba kutimiza. Amen. Amen.
Amen.
Kazi ya kupona si yetu.
The work of healing is not ours.
Tabarikiwaje si kazi yetu.
How we shall be blessed, that's not our work.
Sisi tuliitwa, bidii na kujali kwetu kwingi ni kutimiza sheria ya Mungu.
We were called. Our diligence and our care is to fulfill the law of God.
Ndio akasema mtakapotimiza yote, semeni sisi ni watumwa tusio na faida, tumefanya tu yatupasayo kufanya.
That's why he said, once we have done all, we should say we are unprofitable servants. We have done what we ought to do.
Amen.
Amen.
Watu wanasifu, wasisifu, wala hapo hakuna majivuno.
Whether people are praising or they're not praising, there is no pride there.
Kama tumefanya yapasayo kufanya, basi mimi ni nani?
If we have done what we ought to do, then who am I?
Wewe ni nani?
And who are you?
Yule ni nani?
And who is that?
Mwanadamu ni nini?
Who is a human being?
Umefanya jambo jema.
We have done a good thing.
Hata watu wanasema Rimba amefanya jema.
Even people are saying Rimba has done something good.
Utajivunaje wajua na unajua ya kwamba tuliumbwa tutende matendo mema na umetimiza iliyo la Mungu, na aliyelitia nguvu kutimiza hilo ni Mungu.
How do you get proud and you know that we were created to do good works? And you have done what is of God. And the one who has strengthened you to do that is God.
Amen.
Amen.
Basi.
That's all.
Hallelujah.
Hallelujah.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. One brother for a closing prayer.
Maana hakika Mungu wetu umetuona Baba tuna bidii ya kukutumikia wewe, ya kutafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Mungu Baba, ndio maana umemtumia Bwana mjumbe wako kwa ajili ya kanisa lako, Mungu. Na naamini Bwana kila mmoja aliyeomba Baba, hakika Baba umetupatia hayo maarifa ya kukutumikia wewe Mungu wetu, Mungu ambaye mwanzilishi Bwana. Asante Bwana, Maana umeliponya kanisa lako Baba. Mwokozi, nashukuru maana umetenda Baba. Bwana, angalia tunaelekea kufumukana Bwana. Baba, fumua kanisa lako kwa amani, afinie kanisa lako Bwana. Mungu wa mama mwanzilishi, angalia nyumba yetu, nyumba mama mwanzilishi, ukaifinike Baba na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ifinike, katimize kamili Mwokozi, afya njema na uzima kamili katika mtumishi wako Bwana. Na mnenaji uliyempa kunena Bwana Baba, mfinike na utukufu wako Baba. Nashukuru, atufumue kwa amani, ukatulaze kwa amani Baba, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mungu amwanzilishe awabariki sana.
Amen.
Amen.